Wapenzi, futurecdo hapa. Sijaposti hizi siku mbili tatu jamani, niko na ugonjwa da, lakini tuko pamoja. Mara ya mwisho kama sikosei, tulizungumzia umuhimu wa kikundi, kwa nini tuwe kwenye vikundi na vitu kama hivyo. Sasa leo tutazungumzia umuhimu wa mikopo kwa vikundi. Kwa nini tukope kwenye vikundi? Cha kwanza, kwa nini tukope kwenye vikundi ni kwamba watu wengi wanaojiunga kwenye vikundi ni wafanya biashara wadogo wadogo ambao mitaji yao ni midogo kiasi kwamba hawawezi kufanya vile vitu wanavyovitamani kwa ule ukubwa ambao wanautamani. Kwa hiyo wanakopa mkopo ili kuweza kupanua biashara zao na kufanya ziwe bora ili waweze kupata wateja wengi. Na kingine, kwa nini watu wanahitaji mikopo? Yaani gharama za uendeshaji wa biashara kwa namna fulani zinaweza zikawa ziko kubwa. Kwa hiyo mtu huwa anakopa ili kukidhi zile gharama za uendeshaji wa biashara, na ile hela inapojizalisha ndo pale ambapo anapata hela ya kurejesha. Lakini pia watu wanakopa mikopo ili kuweza kuongeza biashara nyingine, kwamba mtu alikuwa na biashara A lakini anakopa mkopo ili aweze kuanzisha biashara B ili kuweza kukuza kipato. Na unaweza ukakuta katika zile biashara mbili ni biashara moja tu ambayo ndio itakayokuwa inatumika kwenye marejesho. Lakini pia kuna watu ambao wanakopa, kuna wale ambao wanakopa sio kwamba walikuwa na biashara, ila mtu anakopa maybe hakuwa na kitu chochote anachokifanya, kwa anakopa ili kufanya biashara, japo sio kitu kinachoshauriwa sana kwenye kikundi. Mara nyingi vikundi vinavyoanzishwa vinakuwa tayari kuna watu wana biashara zao, kwa hiyo wanakopa ili kuweza kuendeleza biashara. Lakini pia wapo ambao wanakopa ili kuanzisha biashara mpya, pia hiyo inaruhusiwa, lakini sio sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakopa ili kuanzisha biashara mpya ili kuweza kuendesha maisha yao. Yaani hizi ni sababu chache kwa nini watu huwa wanakopa hasa kwenye vikundi. Nawapenda sana, tuko pamoja jamani. I will get better soon. Mungu awabariki. Asanteni.